A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote anazotuneemesha kwa kila dakika, ambazo nyingine hatuwezi hata kuziona wala hatuwezi hata kuzihesabu. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, vipi unajifikiria mwanadamu? Wewe, mimi, mwingine anayenisikiliza, vipi unajifikiria nafsi yako? Wewe ni nani? Ni vipi? Kwa nini uko hapa? Mambo yako unayofanya, maisha yako unayoendesha, unajifikiria nini? Maana kila mmoja ana maisha yake na mambo yake anayopitia, aliyopitia. Kwa hivyo lazima tujifikirie. Sote lazima tuwe na alaka nzuri na nafsi zetu na maisha yetu, na kama hatuna basi hatuwezi kuwa na alaka nzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala wala watu. Maana kumkumbuka Allah na kuwa na alaka naye na kukaa karibu ni kuzitizama neema alizokupa ukazitumia vizuri, ukajua ni yeye ndiye aliyekupa na ni kwa mapenzi yake na rehma zake ndio akatupa, si kama sisi ni mahodari, la. Kwa hivyo awalan, huyu mwanadamu anataka aijue nafsi yake, ajielewe mwenyewe ili apate kumwelewa na kumfahamu vizuri Mola wake. Haitoshi tu unafanya ibada kwa kuwa umezoea au kimila au umelazimishwa au unaona aibu, la. Ibada lazima zitufungue nyoyo na akili. Ibada zetu zote ndio asasi ya huyu mwanadamu. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu ikiwa wewe hujajifahamu ni nani, ni vipi? Ukapata kumfahamu Mola wako na tena ukawafahamu waja wake. Ikiwa huna kitu huwezi kuwapa watu chochote. Huna pesa huwezi kuwasaidia, huna chakula huwezi kuwapa. Kwa hivyo ikiwa huipendi nafsi yako pia huwezi kutoa mapenzi kwa wengine. Lazima kwanza uijue nafsi yako ni vipi, ujitayarishe kwa kila njia njema na tabia njema na mambo mema, ili uweze kuwafikiria na wengine. Kwa hivyo ipende nafsi yako, yapende maisha yako na vile alivyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kushukuru saa yote. Usivitumie vibaya wala usilalamike. Ama si hivyo utadhani ni uhodari wako ndio ukapata, au kwa ilmu yako ndio ukajua, au ni haki yako kuwa navyo vyote hivyo. La, neema zinataka kuchungwa sana na kutumiwa uzuri, tena uweze kuwasaidia na wengine. Iwe neema yoyote ile aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya mapenzi, neema ya ilmu, neema ya mali, neema yoyote ile, hata neema ya kufikiria mazuri, ukayafikiria mazuri kwa nafsi yako na kwa watu pia utafikiria mazuri. Hautaweza kuwadhulumu wala kuwakata wala kuwafanyia mabaya. Wala usiwe mwenye kuwa kuyafikiria yaliyokupitia nyuma. Mengi yametupitia maisha ambayo yalikuwa machungu saa nyingine, yaliokuwa mabaya, ya kudhulumiwa, ya kufanyiwa ubaya, yote yametupitia sote binadamu. Hakuna alopitia maisha mazuri peke yake. Kwa hivyo usiwe mwenye kufikiria yaliyopita nyuma tu mabaya, yasahau na uendelee na maisha na kufanya mema, maana hivyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya tunapotubu kwa dhambi zetu. Si tunafanya dhambi na Allah anasema mkirudi nitawasamehe, Na nitayasahau mulioyafanya. Hatukumbushi kuna siku ulifanya dhambi zamani, Allah akakuletea akakwambia hii dhambi yako uliifanya. La, madhali ulitubu, amesahau hata yeye ile dhambi, na wala wewe hautoikumbuka, hata ukienda kwake hautoiona. Kwa hivyo na ulioyapitia pia, kujifikiria nafsi yako ni kutofikiria mabaya yaliyopita. Yaliyopita yamepita, yashakwenda. Kwa hivyo utakaa kuyafikiria, faida yake nini? Unajiumiza huko, unaitonesha nafsi yako tu saa yote kwa kufikiria ya zamani, unajiumiza. Hayatokufalia chochote wala huwezi tena kuyatengeneza. Lililobaki ni kuendelea na maisha na kusahau yale na kufanya yaliyokuwa mazuri. Kama ilivyokuwa shuruti za toba kwa dhambi zetu ni nadman, kujuta yale uliyofanya, lakini sio kukaa kujuta unalia, unahuzunika, unayazungumza, unayaeleza. La, haikufalii kitu. Kujuta wenyewe, utafute mema ufanye, uyaache kabisa, uondoke hapo ulipo. Ikiwa ni watu waliokusababishia kufanya mabaya hayo, basi achana nao, utafute mahali uhame kabisa, ukaishi mahala kwengine. Kwa hivyo kujifikiria nafsi yako pia ni kutojiumiza kwa kuyafikiria fulani alinifanyia hivi miaka 20 nyuma, miaka 10 nyuma, mume wangu, mke wangu, watoto wangu, ndugu zangu, la au majirani au yoyote yule alinidhulumu, alinifanyia. Utaweza kuyafanya nini? Hicho ni kidonda unakikuna, unakifungua, kitaanza tena kukuuma na kukupa tabu. Kwa hivyo kujifikiria nafsi yako na kuipenda nafsi yako ni kuangalia yaliyokuwa mbele yako mengi mazuri ambayo bado hatujayafanya na bado tunataka tuyafanye mengi na mengi. Usiseme mimi nilifanya mengi, niliswali sana, nilifunga sana, nilitoa sana, nilijenga misikiti sana, nilisaidia sana mayatima. Kwani Mwenyezi Mungu sisi anatuhesabia na utupa mengi? Kwa hivyo kila ukizidisha, hujui ni amali gani katika ulizofanya imekubaliwa. Kwa hivyo kila siku unaendelea kufanya mema na kujifikiria nafsi yako kuwa mimi nataka niondoke hapa, nimefanya mengi mema. Kila ukifanya mazuri zaidi, na ndio daraja unajivutia ya juu kabisa, na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hivyo usijiumize, jifikirie mazuri, jitamanie mazuri na uendelee na mazuri kwa nafsi yako na kwa watu. Maana haivi binadamu afanye tu mazuri kwa nafsi yake na watu wawafanyie mabaya, itakuwa hujafanya kitu, itakuwa hasara, ya wasting time, unaipoteza life yako. Fanya mema kwako na fanya mema kwa watu, na wala usitaraji kwa watu hata ukiwafanyia mema na wao watakulipa mema. La, ni kidogo sana, illa man rahima rabbi. Wengi ukishakuwafanyia wewe, ondoka, aweza akakulipa baya kamwe, licha kukupa zuri atakupa baya. Nani hakupitia mazito? Hakuna. Hata maanbiya, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nabii alipitia mitihani yake na mazito yake ya kwenye familia yake na kwa watu wengine. Jifikirie kwa maisha unaotaka kuishi baada ya kuondoka hapa duniani. Sote tunajua kuwa dunia ni kwa wakati maalumu. Kwa hivyo tujifikirie kuwa huko tunakokwenda, je, hatukujui? Twasikia tu. Kwanza kuna kaburi hatulijui, twajua mambo yake, tumesoma, tumeambiwa, tumehadithiwa, lakini ukishafika kule ndo utauona uliokuwa ukweli. Kwa hivyo kila mmoja kapitia aliyopitia, lakini tuendelee kutengeza akhera yetu ambako ndio maisha ya milele tutakwenda kuishi. Hakuna tena fursa ya kusema utarudi duniani uje utengeze tena ambayo hukuyafanya. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anatupa fursa kila siku, ni bonus anatupa. Huyo anayekutia dhiki na wasiwasi wa mambo ya zamani na mengine, huyo ni shetani tu, anakukumbusha yaliyopita ili uwe na huzuni. Maana Allah anasema auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wapenzi wake, vipenzi vyake inshallah ndio sisi, Hawana huzuni wala hawahuzuniki duniani wala kesho akhera hatutohuzunika ya Rabbi. Kwa sababu nini? Tuko karibu na Allah, tumeridhika kwa kila kitu, na kila siku tuko tunatafuta mema tufanye, na tuangalia yale makosa tuliyofanya jana, leo tusiyafanye tena, tuangalie mema tuyafanye. Dunia ni madrasa, ndugu yangu mpenzi, na kila siku una somo jipya unasoma. Haurudii klasi moja, haumalizi klasi moja alafu ukairudia tena klasi ile ile ya kwanza, maadhali ushafika klasi ya 7, ya 10. Kwa hivyo kila siku kuna somo. Shule pia watu hawasomi hilo hilo somo moja kila siku kwa miaka 12, la. Kila siku kuna masomo mapya. Aliyeingia class 1 leo mwaka huu, mwakani hatobaki pale, atakwenda jengine. Kwa hivyo dunia ni madrasa, ndugu yangu mpenzi. Kila siku kuna masomo yake na kesho kuna mengine ikiwa tutakuwa hai. Kwa hivyo ukikaa kufikiria tu mambo ya class 1 hautaendelea mbele. Jifikirie ndugu mpenzi, unahitaji kukusanya mengi mazuri ajili ya hiyo kesho. Alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatukumbusha tulioamini, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, enyi mlioamini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mufikirie nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho yenu. Hajasema tuangalie yaliyopita nyuma tuyafikirie, hakusema. Yaliyopita yamepita. Ikiwa ni makosa tumefanya, dawa yake ni kutubu. Ikiwa ni mema tulifanya, uzuri wake ni kuzidisha mema mengine. Usiseme basi mimi nimefanya mengi. Wapende watu, wasaidie, kuwa mpole na wasamehe. Yote haya ni katika kheri unazifanya, unaifikiria nafsi yako, na wewe pia unataka watu wakupende, unataka watu wakusaidie, unataka watu wawe wapole na wazuri kwako, unataka wakusamehe unapowakosea. Kwa hivyo kitu ni wewe uanze, binadamu tuanze sisi kwa nafsi zetu, ili na watu watufanyie. Usiwe mwenye kusali tu na kufunga sana na kutoa sana na huko mabaya umeyashikilia, haitakuwa sawa. Mwenyezi Mungu hatizami vichafu wala hapendi tuchange vizuri na vibaya, haiwezekani. Usiku ni usiku na mchana ni mchana, halali ni halali na haramu ni haramu, kizuri ni kizuri na kibaya ni kibaya. Mwenyezi Mungu hakuviweka pamoja. Leo vipi sisi tutasema mimi nafanya khairat, lakini huku naitesa nafsi yangu kwa kufanya mengine mabaya au kuyashikilia mabaya? La, jifikirie nafsi yako, hutaki ende ikaadhibiwe wala uregeshewe mizigo yako ambayo haipimwi kwa sababu imechanga mazuri na mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote tunayoyafanya, tunayoyasema, hakuna linalofichika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kubwa si dogo, la mbali la karibu. Uko peke yako, uko na watu, kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona kwa unayoyafanya. Mtowe huyo sheitani kwenye maisha yako anayekukumbusha ya zamani yenye kukuumiza. Ikiwa unaweza, mwambie akukumbushe yale mazuri na ya furaha uliyopitia, ili nini uzidi kufanya mengine mazuri. Yako mengi mazuri duniani ndugu mpenzi, yako mengi, lakini binadamu akikerwa kidogo anayasahau kabisa. Lakini unawakumbuka waliokufanyia mema, waliokufurahisha, waliokupa, waliokusamehe, waliokuwa wazuri kwako, unawakumbuka saa yote. Basi hao ndio wa kuwakumbuka na hayo ndio wa kuyakumbuka, yakupe furaha ndani ya nafsi yako. Nafsi iliyokosa furaha ina faida gani? Ina raha gani? Hata nyumba yako huwezi kuikaa, kitanda chako kizuri huwezi kulala ukapata usingizi vizuri, kwa sababu una dhiki ndani ya moyo, akili yako haifanyi kazi vizuri, wewe unakaa kufikiria mabaya. La, usijitese, jifikirie yale mazuri uliyopitia na uzidi kufanya mazuri. Kwa hivyo tumwambie huyu sheitani anayetukumbusha mabaya, mwambie usinikumbushe mabaya walionifanyia mimi au watoto wangu au ndugu zangu.
Nikumbushe mema mazuri, wengi walinifanyia mazuri. Acha tuyakumbuke ya wale waliotufanyia mema, ili moyo ufurahi. Nafsi ikifurahi, maisha yanakuwa matamu, maisha yanakuwa na raha, unakuwa na qinaa ya nafsi kwa kile ulichonacho, kwa sababu nafsi ina furaha. Lakini nafsi ikikosa furaha, hata kama una mali ya dunia nzima ni yako wewe, basi bado hufurahi. Kwa hivyo tujifikirie kuwa sisi tumeumbwa ni binadamu, tena tukaitwa makhalifa, tena tukaletwa kwenye ardhi na tukapewa kazi tufanye, ambayo kazi hiyo tukiifanya inavyotakikana, jaza yake ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziumba pepo kwa ajili yetu sisi, si kwa ajili ya malaika wala si kwa ajili ya chochote, lakini katuumbia pepo. Lakini lazima tuingie kwenye madrasa na tupitie mitihani na tupasi mitihani hii, basi Jannatul Firdaus itakuwa ndio maskani yetu insha Allah. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atuhidi na atusamehe kwa aliyopita mabaya, na atukubalie toba zetu na dua zetu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.